Issue ya kwanza unapokuja kwa mpinzani, unajua kila mechi ina game plan yake tofauti. Namna ambavyo Simba amecheza na TRA sio namna ambavyo Simba atacheza na timu nyingine kutokana na namna wapinzani ambavyo wanakuja. Kwa hiyo kocha Ndayiragije alikuja na kikosi kizuri kwa sababu alienda kupanga kikosi kwa usawa. Kwamba hawa wachezaji inaenda kuweka viungo wengi ili kusudi waende wakashindane na Simba, kwa sababu wanajua kwenye Simba Sport Club wao wengi na wao Simba matumizi yetu sisi sana ni kwenye eneo zima la viungo, kwa maana kwamba tunakuwekea juu viungo wengi washambuliaji. Kwa hiyo naye Etienne Ndayiragije alikuja hivyo hivyo, isipokuwa tu baadhi ya wachezaji wao pengine tunaweza tukasema kukosa ile quality ya moja kwa moja. Tunamuona Chobwedo anacheza vizuri yule kama Mbeumo. Ni kama Mbeumo vile, avue kile kinyago cha kuitwa Chobwedo.
Kibabage amemdhibiti kweli kweli.
Kibabage amemdhibiti, na hapa ndio inaonyesha ile kazi na umri. Umeona namna ambavyo Kibabage leo amecheza, ameenda ametengeneza goli, lakini pia ameenda kuzuia mashambulizi. Backline nzima ya Simba Sport Club imeenda kucheza vizuri, imeenda kucheza kikubwa. Sisi ubingwa of course, kwa namna ambavyo tulikuwa tunacheza unaweza ukahisi kama tulikuwa hatuutaki, lakini ubingwa wenyewe ndio sisi unatutaka. Kwamba jamani, hebu shindeni mechi zenu mkachukua ubingwa. Kwa sababu tukimwangalia mpinzani wetu of course ameshinda mpaka leo Yanga mechi 11 ambazo ameshinda, lakini amedraw mechi 5. Kwa moja kwa moja unaona kupitia yale na namna ambavyo wanacheza yeye Yanga. Yanga ni timu kubwa, timu kubwa waga siku zote waga hazifi. Ipo siku atagundua madhaifu yaliyokuwepo kwenye kikosi chake, akaenda akastuka. Akija akistuka si atukute tuko mbali, kwa maana kwamba kila mechi nao tunayocheza inatakiwa tunachukua alama tatu. Ligi ni marathon, so